Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Siku yangu ya kufa nife kama vile Mtume alipokushikwa na sakratul maut, akamwambia Nana Aisha, kam inde min almal, na pesa ngapi ndani ya nyumbani kwangu mimi Mtume? Yamwambia bibi yake Nana Aisha. Nana Aisha akamwambia hiya sab'atu dananir wa nisfu, shilingi 7 na sumni ndo ziko ndani. Mtume akamwambia mke yake, tasaddaq biha, zitoe sadaka hizo. Kaifa yalkau Muhammadu rabba fi baiti sab'atu dananir wa nisfu, vipi Mtume Muhammad ataonana na Mola wake wakati nyumbani kwako kuna shilingi 7 na sumni? Akazimia bwana Mtume. Twakti bibi amwachia kwema. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala nabii, akasema, akazimia Mtume. Alipozimia katika sakaratul maut, akapata tena fahamu, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha. Aisha babake ni Abubakar, ahadu mubashiruna bijanna. Akamwambia hal tasadak biha, je, ushazitoa sadaka hizo? Akamwambia ansani ya Rasulullah, nimesahau ewe Mtume Mwenyezi Mungu, bimarudhika, kukushughulika na maradhi yako ya Muhammad.
Usilie, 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 yani usilie.
Akamwambia kaifa yalkau Muhammadu rabba, bibi Muhammad ataonana na Mola wake wa fi baitihi, na katika nyumbani kwako, nyumbani kwangu sabatu dananir wa nisfu, dinari 7 ni kama shilingi 7 na sumni. Pesa nini? Naona watu wana kama huna kitu mtu anakudharau, hajui Mungu angalii pesa. Inna Allah yadhuru kulubakum, Mungu angalia nyoyo zenu. Inna Allah yandhuru kulubakum, anaangalia nyoyo zenu. Wala yandhuru ashwarakum, haangalii nywele zenu wala uzuri wenu, hata kama una mapengo, si kama una... Mungu angalia nyoyo zenu. Allahumma salli ala nabi. Pesa nini? Mtu mwambie nipe juisi, nipe tomato, nipe pesa. Pesa si chochote mwanangu, pesa si. Mungu angalie pesa, Mungu angalia matendo yako. Zile ambazo ziko bank, zile milioni 20, usiseme ni zako, ni za warithi wako. Wajua zivuruge vuruge, zitoe sadaka. Nenda mahali kuna watoto hawana pesa, wazazi wao kuwasomesha, wasomeshe, sadaka jaria. Nenda mahali hakuna maji, kachimbe visima, watu ni faidha sawaituhu, Suratul Bakara. Faidha sawaituhu, Mungu aombe malaika, wamekusanywa malaika wote. Faidha sawaituhu, nitapomkamilisha, wanafakhtu fi min ruhi, nimpatie roho kutokana na mimi. Fakaula usajidini fasajadu, wote wakamsujudia mwanadamu, ila Iblisa, isipokuwa Iblisi aba, alikataa, wastakbara, akafanya kiburi. Ati mimi ni mimi, mimi ni mimi. Ufa wenye kwa jeneza waende kwa jeneza. Na message nyingine Umar ameniambia jana ndugu yangu Umar ameniambia ataka kifa iko siku 2 moja. Wallahi billahi shahidi Mungu. Nikakataa mwenye kakataa.
Niambie boss.
Jana juzi.
Uko poa? Mama.
Juzi. Yoyote ambaye kwamba yuko na kalima la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Masha Allah.
Tengezeni akhera yenu. Adunia, hii dunia ni mapito. Tengezeni akhera. Na kutengeza akhera si ati ndo kanunue sanda yako tayari, ati ukajimbe kaburi lako tayari, ati useme mimi nikifa yule atapata hivi na hivi. Kutengeza akhera, fanya amali njema.
Kwa sababu kila mwanadamu yuko na malaika wawili, upande wa kulia na upande wa kushoto. Wakati ukifanya dhambi, Mwenyezi Mungu yuwakusamehe baada ya masaa 7 uombe msamaha. Lakini ukifanya wema, ukinuia kufanya wema, Mungu akulipa tayari wema, hata kama leo wema hujaufanya. Mungu atupenda sisi. Hakuna kiumbe, nawaambia nyinyi Waislamu wenzangu, hakuna kiumbe ambacho alikipenda Allahu Jalla Jalal kama binadamu. Ndio hiyo siku aliwakusanya malaika akamwambia, inni, mimi Mungu, inni harfu taukid wa nasib tansubu lisma wa turful khabar. Kwa ule msomi atajua. Inni jailun, mimi nataka kufanya fil ardhi khalifa, niweke kiongozi. Masemaje malaika? Malaika wote wakasema ajaaltu fiha, wataka kumtengeza huyo mwanadamu ambaye kwamba atakuja kukosea, amwage damu, wapigane, wachukiane, watene fitina, baba na mama haelewani, baba na mtoto haelewani, mtoto na haelewani, ndugu kwa ndugu. Mungu akasema yale ninayoyajua mimi malaika nyinyi hamuyajui. Huu ulimwengu alikuwa kuishi majini huko,
Songa basi.
wakaja malaika wakawafukuza kwa amri ya Allahu jalla jalal, idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun. Hiyo story ndefu, acha tukatikatize, unajua nasikia njaa. Kwanza ni kwenda chooni kunya, kwenda ukanye. Haya, umezoea kwamba kisha baadaye upige mswaki. Haya, kisha umezoea kwamba uoge, ubadilishe nguo. Haya, je, usiku wa kwanza kaburini?
Tabu.
Ikumbukeni siku wa kwanza kaburini. Nani ataishi milele? Tutakufa sisi. Kwani miaka 200 ile kwako tulikuwako sisi?
Ah,
Walikuwa kuna watu?
kuna watu
Si walikuwako? Wako.
wamekufa,
Sasa nani ataamini kwamba baada ya miaka 200 tutakuwako sisi?
kuna wengine watakuja.
Basi watu wengine watakuja huko. Hiyo safari ya huko uitengeze hapa leo. Tengeza kesho yako leo, itengeze kesho yako. Albiru la yabla, wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisauliki, wa dayanu la yamut, na Mola hafu mlipaji wema na waovu. Kwa hivyo pesa si chochote, pesa kwangu mimi si chochote. Napenda utu na ubinadamu. Pesa nini? Pesa nini?
Sasa Waislamu utawaambia nini sasa?
Mimi katika nini yangu nasema hivi, wasomesheni watoto wenu kumjua Mungu ni nani. Msilipe mapesa mingi mingi kwenda kujua dunia ni nini. Sofia, Sofia, Sofi, Sofia, Sofi wangu, Sofia ni yule basi lesi. Sofia, uko na tuabate almalu walbanuna, mali na watoto wenu, fitnatun alaikum, hao watakuwa fitna juu yenu kulingana na vile utakavyowalea. Kuna mtoto mwingine amekufa, umekufa kama mimi nimekufa mfano, si mimi kesho kutwa nakufa hivi. Mtoto kama hujamsomesha kumjua Mungu ni nani, hakuna hata siku moja atasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.